Waraka ule una nguvu za kinabii. Waraka ule una uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na ndivyo Mungu anavyokuja kuthibitisha neno. Wale wamethibitisha hiki tunachokipigia kelele. Na usitarajie utamuona Mungu sio amepanda gari gani anashuka Mwanjelwa au anashuka Mafiati. Mungu anapitia watu wake. Anapitia balozi zake, na kanisa ni moja ya balozi za Mungu zilizoko duniani. Nimesikia kuna watu wanabisha, oh, sio watu wanaingiza masuala ya kidini. Nataka kusema zile hoja za maaskofu zilizoko kule ndani ni hoja za kiuchumi na hoja za kijamii, sio za kidini. Hakuna sakramenti kule ndani. Wazijibu kisomi. Naomba Watanzania, tafuteni huo waraka popote ulipo, sio wa Katoliki, ni wa Watanzania wote. Hapa tulipo hatupo mahali salama. Ukiona una serikali inafanya kampeni, inazunguka nchi nzima kudanganya wananchi wake, jua hatuko salama. Hatuko salama. Na tunaomba kama kuna jitihada zinazofanyika tuambiwe ni nani na nani walihusika kuleta ili takataka hapa nchini. Kwa hiyo naomba mimi kipekee niwaombe Watanzania tuupitie ule waraka. Nimeziona hoja kama 6 pale zipo. Lakini bado msisite kwenda kwenye mkataba, kwa sababu kuna hoja zingine kama 7 bado ziko kwenye mkataba. Kwa kuchanganya leo zinaweza kufika 13, 14, ambazo zote ni ukakasi wa kufa mtu. Kwa hiyo kwa sababu sheria imeweka utaratibu, usisikilize mambo ya nia njema. Nchi haiongozwi kwa nia njema, nilishasema. Nchi inaongozwa kwa sheria, katiba na kanuni. Nia peleka kwenye mahusiano huko. Hakunaga nia njema kwenye kuendesha nchi.
Wenye kurasa 8 nimeusoma, nikaurudia zaidi ya mara 3, nikajiona labda sijauelewa vizuri, nikasikiliza, nikafunga macho, mwingine anasoma, alafu nikasikiliza kwa umakini kabisa. Nikaona umuhimu wa kusikiliza, na maandiko yanasema kujibu kabla ya kusikiliza ni upumbavu na aibu kwako. Kusikiliza. Usome, lakini mwambie mwingine ausome mara mbili, usikilize kuna nini ndani yake. Na ndio maana nishawahi kuomba na narudia tena leo, kwenye mfumo wetu wa elimu tunazo K tatu rasmi. K ya kuhesabu, kusoma na kuandika. Lakini nilishaomba tuongeze na K ya 4 ya kusikiliza. Na hii K ya 4 ya kusikiliza, kwenye hoja zote hizi tusikilizane. Tungekuwa na huo utamaduni kwenye mfumo rasmi wa elimu, hata mfumo usio rasmi wa elimu, kusikilizana. Kusikilizana. Usipate tu hoja huko hujaisikiliza, hujaisoma vizuri, unaanza kukandia. Sasa ukikandia leo, kesho mwingine atafanyaje? Mwingine naye na mwingine ajibu. Alafu wengi nakubali, naweza nikakiri kwamba wengi ambao wanatoa lugha kalikali sana, na wengine ambao wanatoa hata kuingiza mambo ya udini na nini, nadhani hawajaelewa hoja. Na nihitimisha kwa kusema hoja iliyoko hapa ni ya bandari ya rasilimali za taifa la Tanzania. Hoja inajibiwa na hoja. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kutufundisha kwenye haya mambo ya majanga kwamba hoja haipigwi rungu, hoja inajibiwa kwa hoja. Kwa hivyo kama kuna yeyote anaona hoja hizi zimesemwa, naye ajenge hoja zake, ili zile hoja kinzani zikija kwa pamoja, zikisuguana kwa pamoja, taifa linapata uhai na utu wa mama Tanzania unakuwepo. Taifa la Tanzania, kama hoja hizi zitatuletea katiba mpya, inakuwa ni heri. Na wahenga wanatuambia simple minds discuss people, ordinary minds discuss event, but great minds discuss issues, ideas. Yani leo hii tumefikia mahali tuwe watu wenye hekima. Na nilisema tarehe 23 ya mwezi uliopita, tunahitaji hekima ya kimungu ili tuweze tukaziratibu hoja zote hizi kwa pamoja, ili tutoke hapa tulipofika.